Momo. Huyo amekupeleka mbele zaidi. Swali langu mimi la kwanza la msingi, za ndani amefanya nini?
Ndio. Bwana hizo unajua hapa, unajua kodi zangu mimi napendaga watu wasijue kodi zangu. Sasa hapa maki mshafungua kodi, nikipiga tu mtanijia mimi mtihani. Lakini mimi sababu nazijua.
Za ndani unazijua kwa nini yeye amesimamishwa na kwa nini Kapama amesimamishwa?
Yaani sababu ilikuwa zile top 5, unakumbuka zile tano zile. Zile tano zile.
Bado zipo tu. Timu si imeshinda juzi.
Zile bado zipo. Nisikilize vizuri, yaani pale wanamlia matingetinge tu, hiyo nidhamu ya jambo lingine tu, lakini pale wanajua matingetinge, yaani unatafuta timing tu. Ujae kwenye 18 hata ubatizie tatizo.
Kwa hiyo bado chanzo kiko kule kwenye 5-1.
Kule nyuma kwa sababu yote ipo.
Ila kusema ile kiukweli tano nyingi. Hata sisi watu wazima tunajua yani tano nyingi.
Na ndio maana na ndio maana ukiangalia
Uwanja mkubwa ule wa Mkapa upigwe tano.
wewe usifanye masiara. Yaani ile kutafuta mtu matingetinge aliyo. Basi wewe tu mpaka kuna mwenzie naye, kuna mwenzie naye sasa hivi au aonekane sio mbinguni sio ardhini.
Yuko wapi?
Kuna mwenzie naye sasa hivi sio mbinguni sio ardhini.
Haonekani yani.
Aelekeleke.
Lakini Momo, ukiwa kwenye nafasi moja umepewa Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua. Nani anaanza?
Kwa sasa hivi ndugu yangu, sio mnafi ndugu yangu, Pacome anaanza kwa sasa hivi.
Basi Momo, nakutakia jioni njema yani.
Ila uzuri sasa, uzuri Pacome katuonesha kwamba anaweza kucheza na Chama pamoja.
Kwa hiyo Azizi aende bench.
Yaani Azizi pia na Azizi naye ametuonyesha anaweza kucheza kama winga.
Kwa hiyo Nzengeli aende bench.
Pia naye anaweza kucheza kama winga.
Kwa hiyo Kennedy Musonda iwe zero striker.
Ukimbana sana atakwambia Chama anaanza hii hapa.
Bwana Ede. Edo, kuna wakati wewe kama ndo muda wako chukua jaza mastaa tu baba apumzike. Usiache kitu. Nakwambiaje?
Unawaambia tu bwana mtajipanga wenyewe.
Mtajipanga wenyewe, njoo tupumzike huku.
Galacticos. Galacticos ya Madrid.
Sasa je, akiachi kitu. Unajua Edo, ukiangalia Yanga wanapoanza watu kwa pamoja, Pacome, Aziz Ki, Nzengeli, huwa wanapata wakati mgumu endapo mechi inapokuwa ngumu zaidi, nani aje kutoka nje kubadilisha matokeo.
Kwa hiyo wa nje ndio huyu.
Kwa hiyo sasa unapokuwa nao wengi unakuwa unaringa, inafaa, ndio maana sometimes unaangalia
Momo. Hizo kodi unazofungua ujue amesimamishwa watapelekwa kwenye kamati ya maadili. Sasa hayo hivyo vitisho wanavyotoa nadhani ndivyo ambavyo vitasababisha arudishwe kikosini.
Mimi nimesema tu, watu wanasusa, susa.
Bana Momo, asante sana bwana.
Haya.
Okay.
Mtu amesimamishwa Simba, mnaizungumzia Yanga.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.